Hali yako wewe mwanafamuzi, utamanipo kufahamu hali yangu, niko salama. Mungu ametujalia tena leo tumekutana hapa katika kurasa zetu za Simulizi Club na mimi Malikia kukuletea mwendelezo wa D.I.G.P Melissa, ikiwa ni sehemu ya 25. Tunaelekea mwishoni kabisa mwa simulizi hii. Kwa hiyo kama wewe ndio kwanza umeanza, basi unaweza kurudi nyuma huko ukasubscribe ili ukapata kuwa unapata notification zetu kila ambapo tutatuma simulizi ama kutuma clip mpya. Kwa hiyo tuendelee na sehemu ya 25 kwa wale ambao tuko pamoja. Sehemu iliyopita tulikuwa tunajiuliza nini kiliendelea. Rebecca aliingia nyumbani kwa kina Sabato bila yeye kujua wala mlinzi kumuona. Je, Sabato amehisi ni kweli atakuwa ni yeye? Sabato amewasha gari, anaenda wapi? Majibu yapo humu, tukutane hapa. Rebecca alifika kwao na kushangaa baada ya kukuta chumba cha dada yake kikiwa wazi. Alinyata taratibu na kumkuta mamake akipiga piga kichwa chake. Dari yake iko wapi? Mbona siioni? Kwa nini? Rebecca alimsikia mamake akijiuliza lile swali. Na hapo kitandani aliona PC ikiwa na flash na adapter kwa juu, kisha memory card mbili. Alirudi na kwenda kugonga mlango. Wewe mke wa Kikoti, alifanya kama ndo anaingia ndani, na mama yake alitoka mbio mbio na kufunga mlango ili mwanae asijue chochote. Niambie mke wa Manswiti. Shikamo. Maraba. Vipi? Vipi, mbona jasho? Hamna, nilikuwa nafanya usafi. Nimechoka, miguu yangu inauma. Manswiti kanituma tuma tu. Kakutuma nini? Nije hapa nikujulie hali, alafu niende kwa baba yake pia. Sasa ndo kutuma tuma? Aliuliza Mrs. Kikoti na kwenda kukaa. Hujapika eh? Mtoto niache. Hata kwako una jiko. Mamangu huyo hapa nimemkuta kwenye simulizi. Mama yake Rebecca anafanana na mamangu. Anyway, wewe msikilizaji ambaye unanisikiliza, na wewe mama yako ni aina ya mama yake Rebecca ama ni aina ya mamangu mimi? Yaani majibu yake ni ya papo kwa hapo kama na download. Uchoyo tu, kuna nini cha kupika? Tia na maini hapo kwenye friji, ushindwe mwenyewe. Wewe uishi sana mwali wangu, alijibu Rebecca na kwenda kumbusu mama yake. Jamani, ni nini wewe? Alafu tangu mtoto akamuita mama yake mwali wangu. Tulia hapo mwali wangu, nikakupikia wali maini. Wewe tena unapika nini? Wewe tena utapika nini kingine isipokuwa wali? Mtoto zazani umezaliwa kwa Wasambaa. Ha! Mbona Wasambaa lao bada? Alijibu Rebecca, na alijua alichokuwa anakifanya. Aliingia jikoni na kukatakata vitu kisha akamuita mama yake. Nini tena? Mkojo mwali wangu, mkojo, njoo hapa uniangalizie. Yaani wewe jamani, nilitaka kushangaa, yaani upike na mjane yuko hapa amekaa tu. Narudi bwana. Ah, endelea na wewe. Mama, ilisikia sauti ya Penina ikiita. Haya, mwenzako naye huyo. Nipo huku, njoo. Enda sasa na wewe. Haya haya. Alijibu Rebecca na kutoka. Vipi wewe, mbona huku? Kwani vipi na wewe, mbona huku? Aliuliza Rebecca swali ambalo aliulizwa na dada yake na yeye akarudia. Haya, kumekucha. Mbio za wapi? Toilet. Nikupishe usije nimwagia mikojo bure. Alicheka Rebecca na kuingia chumbani kwake. Alifungua chumba chake cha siri na kubeba flash ambayo ilifanania na ile aliyokuwa nayo na ile iliyokuwa kitandani kwa Melissa. Akachukua na memory mbili alafu akahamisha vitu vyake vyote na kutoka haraka haraka kutaka kwenda kubadilisha. Penina, hebu endelea kukanga kanga na kuja. Mrs. Kikoti alimwachia binti yake na kutoka akihitaji kwenda kuvitoa vile vitu pale baada ya kumuona Penina, kwani alihofia Penina ataingia chumbani kwa Melissa na kukutana na flash pamoja na memory, lazima atahitaji kuvichunguza. Rebecca akiwa anatoka chumbani kwake alimuona mama yake akizama ndani ya chumba cha Melissa. Hivyo alijua akitoka pale lazima apeleke chumbani kwake. Yeye aliwahi chumba cha mama yake moja kwa moja na kutafuta sehemu ya kujificha. Mama yake alitoka chumba cha Melissa na kama alivyotarajia Rebecca, basi Mrs. Kikoti aliingia chumbani kwake. Rebecca! Ilisikia sauti ya Penina ikiita na mlio wa simu ya Rebecca ulikuwa ukiita. Ri!
Mrs. Kikoti alitupia flash na memory juu ya kabati lake la nguo kisha akatoka haraka haraka. Kwa bahati mbaya alifunga mlango wake baada ya kutoka. Mrs. Kikoti naye sasa kafunga mlango wa nini? Alienda juu ya kabati na kuchukua flash kisha akaiweka ile aliyokuja nayo, kisha akatoa memory mbili na aligundua kuwa hata adapter na memory card. Rebecca! Penina naye alizidi kuita huku akifunga chumba chake. Huyo mwanao kaenda kukojoa wapi, mbona hayupo? Kuna nini kwani? Mumeo anapiga simu. Rebecca alitoa memory kwenye adapter kisha akaiweka moja moja na kuweka juu ya kabati, afu akafungua dirisha na kutokea huko. Hivyo aliacha flash moja na memory card mbili badala ya tatu kama alivyoweza kuzikuta. Embu we, leta nimfuate, wewe kaendelee kupika. Alifungua chumba cha Rebecca Mrs. Kikoti na hakumuona. Alipata mashaka labda kaingia katika chumba cha Melissa, hivyo alikimbilia huko na hakukuta mtu. Simwachage watu wanye kwa amani, alizungumza Rebecca akitokea chumba cha Penina. Kwa nini utokee kwenye chumba cha mwenzako? Sasa nani anataka harufu kali kwenye chumba chake? Hapana. Haya, mumeo anapiga simu mfululizo hapa bila kuchoka, sio ana shida gani? Hello, uko wapi? Niko kwa mama bado. Rebecca anakuuliza uko wapi? Mama mzungumza naye anataka kusalimia. Mrs. Kikoti hakutaka ile simu, ila Rebecca alimng'ang'aniza. Halo baba yangu. Mama, shikamoo. Marahaba mwanangu, ujambo? Sijambo mama, kwema huko? Kwema kabisa, naona unapiga simu bila hata kuchoka. Mama hamna, huyu unaweza kumtuma kaskazini akaelekea magharibi. Haya bwana, amekuja hapa muda kweli. Ndo anapambana na mapishi maana analalamika njaa. Sawa mama yangu, haina shida. Nilimwambia akusalimie akifika huko. Sasa alivyokuwa apokei nikapata mashaka kidogo. Usijali baba yangu, amefika. Haya mama, nashukuru. Haya mwanangu. Mrs. Kikoti alirudisha simu ya Rebecca. Umeamini sasa? Vipi hali ya baba? Aliuliza Manswiti akimtega Rebecca. Bado sijaenda huko, nilikuja kwanza kwa mama. Mwongo, mwongo huyu, alizungumza Sabato kwa hasira. Nani uko naye hapo? Sabato amesema kuna kitu kimeibiwa chumbani kwake na wewe ndio umekichukua, amekuona. Kwani huyo ndugu ananitaka nini mimi lakini? Kwake nimeenda saa ngapi? Halo? We Rebecca? Aliita Sabato baada ya kumnyang'anya simu Manswiti. Unasemaje mwenda wazimu? Sitaacha hili lipite na kuapia, umechezea moto. Bro, tuheshimiane aise. Manswiti alimnyang'anya simu na kuikata. Mke wangu ni mjamzito, kwa hiyo tafadhali na vitisho vyako. Mwambie hivi, sitoacha ili lipite. Bro, ni vyema uwe makini na maneno yako, maana chochote kitakachomkuta mke wangu na mtoto wangu sitasamehe yoyote tena. Sabato aliondoka zake, huku Penina alizima jiko na kutoka nje baada ya kusikia kelele. Kuna nini? Sini Sabato anasema nimeenda chumbani kwake eti nikamuibia. Nini? Aliuliza Mrs. Kikoti. Mimi mwenyewe sijaelewa hata anamaanisha nini. Kwa nini akuite wewe mwizi mshenzi huyu? Mrs. Kikoti aliinua simu yake. Mama, unataka kufanya nini? Aisee, nitavumilia matusi yote ila sio kuambiwa binti yangu mwizi mimi. Mama, achana naye. Rebecca aliita Penina na kwenda kusimama mbele yake akimzuia asishike simu ya mama yake. Halo, kuna nini mpaka umuite binti yangu mwizi? Aliuliza Sabato moja kwa moja. Mama, nasema hivi, jiheshimu mtoto. Tunaelewana vizuri? Jiheshimu. Ninaweza kuvumilia matusi yote, lakini sio kuambiwa namlelea mwizi mimi. Sijai kulea wezi ndani ya nyumba yangu. Penina alichukua ile simu kisha akamwambia, kama unaweka mdogo wangu amekuibia, basi leta malalamiko yako polisi, na kama ni tofauti na hivyo, basi usijaribu kwa mara nyingine, kwa sababu utajikuta nyuma ya nondo za serikali, sawa? Penina alikata simu na Rebecca ndiye alichekelea namna hii. Alicheka kibosi. Alikuwa akicheka chini kwa chini tena kwa mtindo kabisa, kimtindo kabisa, kwani aliamini mpaka hapo Sabato hana nguvu tena za kumshtaki yeye ni mwizi. Simu ya Sabato iliita na alikuwa baba yake. Halo? Haya, kwa nini unamuita mke wa mwenzio mwizi? Baba, Muuaji wewe, hebu subutu tena kucheza na maisha ya Manswiti kama ulivyocheza na maisha ya mama yake, uone namna nitakavyokuchakaza. Sitakuacha hai kwa mara nyingine. Mr. Bariki alizungumza hayo kisha akakata simu. Sabato alitupa simu yake ndani ya gari. Rebecca, hii haijaisha. Haujanishinda kwa chochote kile. Message iliingia kwenye simu ya Rebecca na alivuta na kuiokota hapo, alikutana na message Alia. Aisha ameamka na yuko mikononi mwetu sasa. Hivi nyie mnakumbuka Aisha ni nani? Nani ataibuka kidedea kati ya Rebecca na Manswiti? Dondosha komenti yako hapo chini. Alia na Rebecca, Manswiti na Rebecca, Aisha na Rebecca, Betty na Rebecca. Rebecca na maadui wengi zaidi kuliko Manswiti na wengine wote. Je, atatoka salama? Ali alizama ndani ya gari na kumwachia tabasamu Aisha. Kisha akawasha gari na kuondoka. Wakati huo huo naye Abi aliingia hospitali. Dokta, yuko wapi mgonjwa? Mgonjwa gani tena? Aliuliza dokta akishangaa na kutoa barua akimkabidhi Abi. Nani kaja kumchukua? Binti mmoja hivi, askari wa polisi. Betty. Betty ndo nani? Yule ambaye tulikuwa naye pamoja hapa. Hapana, ni mwingine tu, anaitwa Rebecca. Alijibu dokta, na Abi hapo hapo macho alimtoka haswa. Wakati huo nao Rebecca alikuwa njiani baada ya Manswiti kumtafuta arudi nyumbani na gari yake ilipata pancha. Hivyo aliruka barabara na kwenda pembeni ambapo fundi gereji alikuwepo. Simu yake iliita ndani ya pochi na kwa kuwa ilikuwa silencer basi hakutambua hilo. Manswiti ndiye aliyekuwa akimpigia baada tu ya kupewa taarifa na Abi, Rebecca ameenda kumchukua Aisha hospitali. Manswiti aliingia katika mitambo yake ile itrack simu ya Rebecca. Ila ilikuwa ngumu kwa sababu ilisoma sehemu zaidi ya 10. Alifurumusha laptop yake mbali kwa hasira. Sijui ukoje, sijui ukoje. Kwani nikikwambia kitu hunisikii wala hunielewi? Manswiti alikuna kichwa chake huku akigonga gonga na kuwaza mawazo hayo. Simu ya Willy iliita akiwa anaandaa nguo zake. Hakuipokea hata ilipoita zaidi ya mara 3. Message iliingia na aliisoma. Huyo Rebecca wako unayemwamini kaenda kumchukua Aisha na uhakika tutasikia taarifa za kifo chake muda sio mrefu. Willy alimpigia simu Manswiti muda huo huo. Kapteni, kuna nini tena? Kuna nini? Muulize huyo mwanamke wako unajifanya unamwamini, ameenda hospitali na kumuondoa Aisha. Haya, niambie mimi ni nafanyaje hapo? Kwani Rebecca amchukue Aisha? Kwa nini? Umesahau nani alimuua makamu wa rais na nani shahidi wa tukio hilo? Lakini mbona Aisha kuonyesha kwamba anataka kumtaja Rebecca kama ndiye muuaji? Ndio uone sasa namna anavyoteseka na huyu mwanamke. Aisha tuzungumza naye na alikubaliana na sisi tumpe milioni 200 na aondoke hapa nchini pindi akitengemaa vizuri. Huyu fala kaenda kumteka kabisa. Unadhani atakubali tena hela yote kutoka kwetu? Kwani Rebecca ukimpigia anasemaje? Atasema nini na hata simu hapokei? Atakuwa sijui ndo anamalizia kichwa au kiwiliwili, mimi sijui. Yaani kadri anavyozidi kuficha maovu ya Rebecca ndivyo ndo anazidi kuyafanya zaidi na zaidi hadi nachoka. Basi mtrack tujue yuko wapi ili tukamuokoe Aisha. Huyo jambazi ujue yuko wapi? Hapa nimemtrack inaonyesha yuko maeneo zaidi ya 10. Mimi sijui nikamfungie jela kwanza, hata sielewi nimpeleke wapi mimi huyu Rebecca. Uko wapi kapteni? Nitakuwa wapi zaidi ya nyumbani? Kwanza najisikia kichefuchefu hatari. Kichefuchefu? Unaumwa? Naumwa ndio. Mimba kabeba yeye, dalili zote kanipa mimi. Yaani niko ovyo vibaya mno. Alicheka Willy. Manswiti akamuuliza anamchekea nani? Amna, nimefurahi tu kwamba mimba kabeba mwingine, kutapika anatapika mwingine. Nataka nije huko nikuletee malimao na udongo. We fala, usinichore. Haya haya, nakuja. Na kama Rebecca atawahi kabla yangu usionyeshe kujua chochote. Vema tufanye kama hatujui ili tumfuatilie tujue Aisha yuko wapi. Sio Aisha, tujue marehemu yuko wapi. Huyu anavyopenda kuua hawezi kuwa hai. Kapteni, tusimjaji kwanza hadi tutakapopata ushahidi bana. Nimechoka bwana, hebu njoo. Manswiti alikata simu na kumpigia tena Rebecca kwa mara nyingine, ila bado simu haikupokelewa. Tapasua simu mimi, alizungumza Manswiti ambaye mudi yake ilibadilika. Yaani ilikuwa inabadilika na kitu kidogo tu, lakini angechukia kiasi kwamba ungehisi ni mtoto mdogo. Maji, maji, nikanywe maji.
Sabato alimkuta Aisha akiwa anarekodiwa na Alia akitoa maelezo namna tukio lilivyoweza kutokea. Alimaliza na kufunga kamera yake. Sasa Aisha, ni muda wa wewe kupumzika, kisha kesho nitakuandalia tiketi yako ya ndege na utakwenda kukaa Marekani kwa usalama wako. Vipi kuhusu hela zangu? Usijali, nitafanya kama nilivyoweza kukuahidi. Milioni 150 kwanza, baada ya kupiga biashara kwenye hii video nitakumalizia milioni 150 nyingine na usalama pia. Aisha alikubali na sasa alichukua kitambaa na kujitanda vizuri tu, kisha akatoka na kwenda chumba cha pembeni ambacho alipangiwa. Mbona nasikia mnataja hela hapa, ni za nini? Aliuliza Sabato. Aliahidiwa milioni 200 na kwa ajili ya kuondoka nchini na aseme chochote kuhusu Rebecca. Lakini mimi nimenunua ukweli huu bure tu. Alitoa memori iliyokuwa imerekodi tukio lile kutoka kwenye kamera. Unamaanisha nini? Na nimekusikia hapo unataja milioni 150 mara 200. Ni ya nini? Sabato, jiongeze, nani ana hela kumpa takataka kama huyo? Anachostahili sasa ni kifo, ili jamii iamini kwamba Rebecca anahusika pia na kifo chake. Unajua nilipoenda hospitali nilitumia jina gani na sura gani? Nilitoa kitambulisho feki cha Rebecca na kumuonyesha. Rebecca hawezi kukopa hili, hata awe jini. Alijizatiti hivyo Ali anakucheka. Mrs. Kikoti baada ya kumwaga bintiye Penina alirudi tena juu ya kabati lake na kutoa ile flash na memory. Ila kila alivyopapasa hakuweza kuipata memory ya tatu. Alipanda hadi juu ya kabati na kutizama kama kuna mahali pameweza kuachia, lakini hakuona chochote. Nimedondoshia wapi? Aliwaza hivyo na kushuka, kisha taratibu akaanza kuangaza chini. Baada ya kutafuta hiyo, aliona ni vyema aendelee kutafuta diary. Na Rebecca alikuwa ndani ya gari lake akipitia diary ya ndugu yake baada ya kwenda kupaki sehemu. Alifuta machozi yake baada ya kukuta namna dada yake alivyokuwa akielezea jinsi anavyompenda kila mmoja katika familia yako. Dada Melissa, nishatupilia mbali kulipiza kisasi cha kifo chako kwa ajili ya Manswiti. Nisamee dada yangu, kwa sababu naamini nilifanya kosa kubwa sana. Wale wote waliosababisha wewe ukafukiwa na tani za mchanga, sitamwacha salama yoyote aliyehusika na hili. Rebecca alikula kiapo hicho kwa uchungu kweli kweli, na sasa alitizama zile memory pamoja na flash. Alitoa gari yake pale alikopaki na kuhitaji kwenda nyumbani kwa ajili ya kutizama. Dada jambazi, ndo unarudi saa hizi? Alipokelewa na maneno ya Manswiti. Rebecca hakujibu kitu na alikuwa amenyongeka kweli kweli. Kapteni aliita Willy na kumtuliza. Rebecca aliita Willy. Samahani, nahitaji kupumzika. Ndio una. Willy alimziba mdomo Manswiti kabla hajamaliza kuongea. Sawa, nenda kapumzike. Una shida gani? Kwa nini umeniziba mdomo? Aliuliza Manswiti baada ya Rebecca kuingia chumbani na Willy kutoa mkono wake mdomoni. Tulikubalianaje hapa? Na wewe unafanya nini? Wewe uone alivyokuja na gia kujifanya hayuko vizuri ili tusimuulize chochote. Ina maana mpaka leo hujamtofautisha Rebecca anaye act na Rebecca ambaye act. Unamaanisha nini? Macho yake yametawaliwa na simanzi, kuna kitu hakiko sawa kapteni juu yake. Willy, kwani umeanza lini kumpenda Rebecca? Kwa nini unaniuliza hivyo? Kwa sababu unajifanya unamjua kuliko ninavyomjua mimi. Haya, niambie. Ana kidoto kwenye sehemu gani ya mwili wake? Kapteni, ndio, hujua ana vitu viwili kwenye paja lake la kulia. Rebecca hatapendezwa na wewe kama ikusikia unamhadithia mwanaume mwingine namna alivyo. Ni kweli umebeba sifa za mimba, lakini usivuke mipaka, hebu jicontrol kwanza. Manswiti alikaa chini. Oh, mpaka nimepata kizunguzungu. Vipi, unahitaji chochote? Moyo wangu unaenda mbio kweli, nipe maji. Willy alileta maji. Unafikiri nimeongea kwa nguvu sana hadi Rebecca akasikia? Hapana, hajasikia. Najaribu kujicontrol kwa kweli, lakini kuna muda nashindwa, najikuta naropoka tu nikikasirika kasirika kama mtoto hivi. Hamnaga dawa ya kuondoa hii hali, nikamrudishia mama yake. Alicheka Willy. Willy, unadhani Rebecca atakuwa amemua kweli Aisha? Yaani namaanisha kwa alivyokuja si kama Anatambua chochote, ni kama ana huzuni hadi macho yake yanaonyesha. Kwani alikuwa wapi? Nilimtuma kwa mamake akamsalimia afu aende kwa baba. Sasa sijui kimemkuta nini huko kwa mama yake. Labda alimuongelea Melissa. Huenda. Vipi lakini ushahidi wowote juu ya Sabato kwamba alihusika upo? Bado kapteni. Hakuacha ushahidi wowote nyuma. Tukutane katika sehemu inayofuata ikiwa tunaelekea mwishoni kabisa. Mwishoni kabisa. Sio mwishoni tu, mwishoni kabisa. Tuendelee kukutana hapa hapa